Katika awamu yangu ya pili nilianzisha programu ya full sponsorship program. Pia vile vile tusiwe washindani wa kutotaka changes, kwa sababu wewe utakuwa unaanza kuleta ushindani wakati watu they are moving forward. Tutaweza kutoa bursaries za high school, tertiary, college na university. Kwa hivyo tukasema kila kitu tutaweka wazi kwa uwanja na tuiambia mashirika yale yote ya haki za kibinadamu kesho wakuje kuona kuwa kila kitu kiwe kitakuwa kiko sawa sawa. Lakini jambo la muhimu tulisema tuzitoe kwa haraka kwa wakati huu ndio zisaidie watoto wetu wasifukuzwe pale shule. Hatuna haja ya kuangalia tupendelee huyu tuache kusema huyu mwingine hatuwezi hati kusaidia. Sisi wale waliobakia vidole vyote haviko sawa, ni kweli ama si kweli? Lakini tutajaribu kujizatiti kwa kadri ya uwezo wetu. Lakini ni lazima sisi kuangalia kuwa ikiwa ni system of education ambayo tumeiadopt katika nchi, kuona kuwa ni sisi tufanye juhudi kuprepare hawa watoto wetu. Vile vile natangaza hapa leo, kesho tutaweza kutoa bursaries za high school, tertiary, college na university. Hivyo tumesema tutaangalia namna gani tutaweza kuaccommodate hawa school going children wetu ili kuona kuwa wanapata nafasi ya kuwa accommodated katika mashule yao bila hindrance ama bila changamoto yoyote ambayo watakuwa wako nayo. Tuiambie serikali ifanye haraka ili pesa watu walipwe, kuona kuwa watu wanaweza kujikimu na maisha yao. Natoa shukurani kwa DCC wangu Bwana Gitonga hapa ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu sana, na yeye pia kwa pande nyingine amejaribu sana kuona kuwa na rescue watoto wale ambao walikuwa hawaendi shule ili waweze kupelekwa katika mashule. Na wasihi wazazi wote pale walipo wahakikishe waangalie watoto wao. Mambo ya madawa ya kulevya na vile vile mambo ya mimba za mapema ni jambo ambalo hatutaki kulisikia.